Bwana Yesu asifiwe. Nimerejea tena kuzungumza maneno machache kuhusu kwa nini Yesu alikuja kutafuta na kuokoa. Ni kwa nini? Hiyo ndio nataka, hiyo ndio kichwa cha maneno ambayo nataka kuzungumza leo. Kulingana na kitabu cha Mathayo 18 mstari wake 11, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kilichopotea. Tuombe. Mungu Baba yetu, tunakushukuru kutupa nafasi hii ili tuweze kuongea maneno machache kuhusu kwa nini mwana wa Mungu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Niongoze kukumbuka na wasikilizaji wangu uwape kushika maneno na kuyaelewa, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba, amen. Kwa sababu kitabu cha Mwanzo 2 mstari wake 16, kula matunda ya bustani. Mwanadamu aliambiwa kule matunda ya bustani yote, lakini mstari wake 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku ile utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amri fupi na hukumu mfupi, ili mwanadamu asiweze kusahau. Na alikosa hata kama aliambiwa amri na akaambiwa hata hukumu, mwanadamu alikosa, amepungukiwa. Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 16 na sita, Mwanzo 3 mstari wa 6 karibu mwisho wake. Basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 22, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa ujuzi wa mema na mabaya, na sasa asije akanyosa mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele akiwa na dhambi. Sikilizaji mpendwa, Mwanzo hapo 3 na mstari wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka mkerubi upande wa mashariki wa bustani la Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huku. Wasikilizaji wangu, hiyo ndiyo sababu ya Yesu kuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mwanadamu alipotea wakati alikula ile matunda ya ule mti aliambiwa asikule, na akaharibu ushirika wake na Mungu. Na kwa kuwa Mungu aliumba mwanadamu aishi naye milele, sasa ilimbidi atafute njia ingine ya kumleta kwa ushirika. Na kwa sababu Mungu aliumba mwanadamu aishi naye milele, alitafuta njia ya kumleta tena wa ushirika. Na kwa kuwa alikataa amri aliambiwa mwanadamu. Zaburi, kitabu cha Zaburi 53 na mstari wake wa 3. Kila mtu amepotoka, wameosa wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Kwa hivyo mwanadamu alipotea Na Mungu anawaona wale wajaamini, akiwa mbinguni anaona wameoza. Wapendwa wangu, hivyo ndivyo Mungu anaona mwanadamu ameoza. Watu wale bado hawajaamini Yesu Kristo awarudishe kwa ushirika, wanaonekana wameoza. Na wale wameamini Yesu Kristo wanarudishwa kwa ule ushirika wa zamani. Kitabu cha Isaya 1 mstari wa 6, tangu wayo wa mguu hata kichwa hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havijafungwa, havikusongasongwa wala havikulainishwa kwa mafuta. Hivyo ndivyo Mungu akiwa mbinguni huona watu wale bado hawajamwamini Yesu Kristo wakiwa. Hivi ndio anawaona wakiwa. Lakini wakiamini Yesu Kristo wamesaliwa upya na wanarudishwa kwa ule ushirika wa Mungu na mwanadamu wa zamani. Warumi 3 mstari wake 23, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Basi nakwambia vile maandiko inenavyo, hakuna njia ingine yoyote ya mwanadamu kurudi kwa ushirika wake na Mungu. Kumbuka hapo mwanzo, kitabu cha Mwanzo 3:21, Mwana wa Mungu akamfanyia, Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Hapo juu damu ilimwagika. Mavazi ya mnyama aliuawa, damu ikamwagika. Hii ilikuwa ikionyesha kuna damu itakao mwagika kwa ajili ya dhambi ili warudishwe kwa ushirika. Mnyama huo aliuawa, damu ilimwagika, ni ishara tosha ya kwamba damu ya Yesu itakuja kumwagika siku moja. Na Luka 19 mstari wake 10, kwa kuwa mwanadamu alikuja kutafuta, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Hiyo ndio sababu alikuja. Nafika mpaka hapo, nimekupea jibu kwa nini. Kwa nini Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea? Nikakupea sababu zile zilifanya. Na hapo nina maswali matatu, wacha nifike hapo. Na nina maswali matatu huwa nikiuliza. Wewe unaniona na unanisikia. Uliwahi kumwamini Yesu Kristo akakupa uzima wa milele? Kama ni ndio, ulifanya vizuri, ulifanya vema. Lakini kama bado, amini sasa nikiomba uwe umeokolewa, uwe pamoja nami. Swali la pili, huenda ikawa uliamini na ukaanguka kwenye dhambi na hujaungama dhambi zako. Tubu, ungama dhambi zako, nikiomba uwe umesamehewa. Swali la tatu na la mwisho. Je, wakati ulimwamini Yesu Kristo, alikupea kipawa gani cha kumtumikia nacho? Kwa maana haiti mtu bure, umuita na mpea kipawa amtumikie nacho. Kama hujakijua, naendelea kukushauri uweze kukijua. Enda mbele ya Mungu upige magoti, uungame dhambi zako na umuulize, uliponiita ulinipea kipawa gani cha kukutumikia? Kwa kuwa nataka kukutumikia. Fanya hivyo haraka. Yesu yuaja.
Kuchukua kanisa lake. Na kumbuka, tutakaa naye pale angani miaka 7 tukipokea mshahara kulingana na kazi yetu tulitenda. Je, wewe uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa kazi gani uliyotenda? Ndio naendelea kukushauri, fanya hivi. Najua Yesu wakati alikuwa hapa duniani alituambia tusijiwekee utajiri wetu hapa duniani pahali pikapo vitu na nundu na mwizi huvunja na kuiba, lakini tujiwekee mbinguni pasipoharibika kitu. Na swali yangu, je, mpendwa na msikilizaji wangu, umeshaona ngazi ya kupanda mbinguni upeleke utajiri wako huko? Mimi sijaona, natumai hata wewe hujaiona, lakini nataka kukuambia ngazi mahali ilipo ili upeleke utajiri wako huko mbinguni. Na nisikilize vizuri, na ndivyo maandiko inasema, ukubali au ukatae, lakini maandiko yanasema hapo. Nitegee sikio usikie. Ukisoma, kwa kuwa hayo nimekwambia, Yesu alituambia utasoma Mathayo 6 mstari wa 19, ndio utaona anasema tujiwekee utajiri mbinguni. Na ukisoma Wagalatia 6 na mstari wake 6 mpaka ufike wa 8, mwanafunzi wa lile neno na amgawie mkufunzi wake au mwalimu wake vitu vyake mzuri sote, na msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, na msichoke na kutenda mema. Na waraka wa Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13 na wa 14, maneno yasema hivi: wale waliofanya kazi ya hekalu, hiyo ni 13. Wale waliofanya kazi ya hekalu walikula hekaluni, na wale waliofanya kazi madhabahuni walikula vya madhabahu, kwa kuwa pana sehemu yao. Mstari wa 14, na Bwana akaamuru wale wanahubiri Injili wanakula kwa injili hiyo, kwa kuwa mfanyikazi anastahili mshahara wake. Mpendwa, mhubiri anakuhubiria, huyo ni midomo ya wahubiri hawa wanahubiri, wanahubiri kwa niaba ya Yesu Kristo. Tunahubiri hapa duniani kwa niaba ya Kristo akiwa mbinguni na anatuona. Kwa hivyo midomo ya wachungaji wanaohubiri neno, wale walioitwa kulingana na mapenzi yake, hawa midomo yao ni posta ya kufikisha mbinguni. Wapee vitu vyako wakule hawa, sitafika mbinguni. Utasikuta pale wakati parapanda italia na mwaliko wa malaika mkuu. Tuitwe tumkute, tukutane na Yesu pale angani, ambao tutakaa miaka 7 tukipokea mishahara yetu. Je, uko tayari kupokea mshahara? Na utapokea kwa ajili ya kazi gani ulifanya? Fanya haraka, na kama hujajua nikuambie, henda mbele ya Mungu, upige magoti na umuulize kipao chako kile alikupea, ufanye kazi nacho. Ni mingi zinapeanwa na Roho Mtakatifu. Hata wengine wamepewa vipawa vya kutoa mali yao kuwapea wahubiri wahubirio neno, waende mahali huyo hawezi kwenda, waende mahali hawezi kufika. Wanawekea mafuta magari, wengine wananunulia magari, wengine hata unapewa mchungaji mbuzi aende kula na watu wake, hata kuku mzuri, na hata kama uko na uwezo unamnunulia gari. Hiyo ndiyo njia za kuweka hazina yako mbinguni. Hakuna njia ingine utaona ngazi ya kwenda huko. Msikilizaji wangu, wacha nifike hapo na niombe kwa ajili ya wale wameamini na kwa ajili ya wale wameomba, wametubu na wale walioniuliza niwaombee. Tuombe. Mungu Baba yetu ishie milele na kushukuru kwa kunipa nafasi nzuri ili niweze kunena neno lako wakati huu. Baba, uniongoze na unifundishe, unikumbushe maandishi mahali yameandikwa niweze kuyanena. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wamestahili.
Na kwa ajili ya wale wamekupokea na wale wameungama dhambi zao wapokee, na wale waliniuliza niwaombee, kutana na mahitaji yao, kwa kuwa mimi siyafahamu, lakini wana imani ya kwamba nikiongea nawe kile wanahitaji utawapea. Najua kama ni kupungukiwa, maandiko yako inatuambia dhahabu na fedha ni vyako, na unatawala juu ya vyote vilivyo mbinguni na vilivyo duniani. Kutana na mahitaji yao. Sauti yangu ya nyamaza. Roho Mtakatifu apeleke ujumbe kwa wale wanastahili, na ni katika jina la Yesu Kristo mkombozi naomba na kuamini, amen.